Nanyi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ameniagiza nimwakilishe katika tukio hili kubwa na la kihistoria kwa sekta hii ya uhifadhi wa wanyamapori na misitu hapa nchini. Uzinduzi huu ninaofanya leo wa mfumo huu wa Jeshi USU utatumika katika kuendesha taasisi zote zinazojishughulisha na uhifadhi katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Waheshimiwa, nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwako Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii na menejimenti nzima ya wizara kwa kuhakikisha taasisi za uhifadhi zinatekeleza sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 iliyoelekeza kubadili mfumo wa uendeshaji kutoka ule wa kiraia kwenda wa kijeshi. Sote ni mashahidi wa namna nchi yetu imekuwa ikikumbwa na changamoto mbalimbali za kiuhifadhi katika miaka hivi karibuni. Changamoto hizi ni pamoja na ujangili, uvamizi wa mifugo kwenye maeneo ya hifadhi, uvamizi wa mipaka na mmomonyoko wa maadili kwa watumishi na wanunuaji haramu wa mazao ya misitu na uchomaji moto. Sote tunafahamu ukubwa wa changamoto ya ujangili iliyokuwa imetukabili katika miaka ya nyuma hadi kufikia hatua ya kuwa na operation kadhaa za kupambana na ujangili ikiwemo Operation Tokomeza Ujangili. Serikali kwa kutambua umuhimu wa usalama katika hifadhi zetu, tunaona hata sura ya bodi za taasisi za uhifadhi kwa sasa zimekaa kijeshi. Wenyeviti wote wa bodi za TANAPA, TAWA na ile ya Ngorongoro ni wanajeshi wastaafu, tena wanajeshi mahiri. Hii ni kuonesha kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano imejidhatiti katika kuhakikisha kuwa ujangili wa wanyamapori nchini unakwisha na sio kupungua tu, na maeneo yanayohifadhiwa hayatumiki kama maficho ya waovu na waharibifu wa mazingira. Uwepo wa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi umekuwa na faida nyingi kijamii, kimazingira na zaidi ya yote kiuchumi. Kwa hiyo naomba nirudie tena na kutoa rai, na hasa kwa sababu tayari tuna Jeshi USU ambalo litaanza kazi hivi karibuni, naomba nizungumze na wananchi wa mkoa wa Mara kwamba kuheshimu sheria za nchi, kutoa ushirikiano kwa Jeshi USU na kuwa raia wema kwa kujiepusha na kuacha mara moja kufanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya uhifadhi, ikiwemo kuingiza mifugo, kuanzisha kilimo, makazi na ukataji miti kwa ajili ya kuchoma mkaa na matumizi mengineyo. Na hapa nikitupa jicho naona waheshimiwa na madc wa mkoa huu wa Mara wapo, na nadhani watachukua ujumbe huu waweze kueneza kwenye maeneo yao. Kinini wanasema kipenga kimepigwa, Jeshi USU liko tayari kwa kazi. Baada ya onyo hili, atakayeendelea kufanya asitulaumu serikali. Vile vile msisite kutoa taarifa iwapo mtabaini bado wapo watu miongoni mwa jamii zetu wanajihusisha na vitendo hivyo. Ni matumaini yangu kwa sote kwa pamoja tutashirikiana ipasavyo kuhakikisha uhifadhi endelevu wa maliasili za taifa unaendelea vyema. Mamlaka niliyopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo tarehe 17 Novemba 2018, natamka kuwa Jeshi USU la Wanyamapori na Misitu sasa limezinduliwa rasmi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nina dakika 2 tu za kuzungumza. Shughuli hii ni yako na sitaki kurefusha habari, lakini naomba kwa idhini yako, kabla sijakukaribisha kuzungumza na hadhara hii, nitumie fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa kamati ya Bunge Ya Ardhi, Maliasili na Utalii, ndugu Nape Moses Nnauye aje aseme kidogo kwa niaba ya kamati. Hapa tuna kamati yetu ya Bunge imewakilishwa na wajumbe 12. Naomba kiongozi wake aje aseme.
Kwenu salamu za pongezi kwa tendo hili la ujasiri la kizalendo ambalo linaonyesha nia thabiti ya serikali ya awamu ya 5 ya kulinda na kuhifadhi wanyamapori na misitu yetu. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya Bunge kuwapongeza sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya Bunge tunatambua kwamba tendo hili ni kubwa kwa faida ya nchi yetu, kwa faida ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Tunaamini kwamba pamoja na ujasiri na uzalendo, lakini operesheni za jeshi hili zitafanyika kwa kuzingatia ubinadamu, human face, ili tuwafanye wananchi waone umuhimu wa rasilimali hizi kwamba ni mali zao. Ushirikiano wao katika kuzilinda na kuzihifadhi ni wa muhimu. Hivyo tunawatakia kila laheri na niwathibitishie Bunge tuko tayari kushirikiana na nyie pale ambapo mtahitaji msaada wetu.
Ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, naomba niwahudhurishe mbele yako maafisa 120 na askari 313 wa uhifadhi wa wanyamapori ambao ni sehemu ya Jeshi USU la uhifadhi wa wanyamapori na misitu ulilolizindua hapa leo.
Sisi kama TANAPA niseme kwamba ni faraja kubwa kwa kuzinduliwa kwa Jeshi USU hili, kwa sababu ukiangalia kihistoria majukumu yetu makubwa ni masuala ya ulinzi na usalama katika hifadhi zetu, lakini ukiangalia taratibu ambazo tumekuwa tukizitumia zimekuwa bado za kiraia.
Mgawanyike mara mbili, limekuwa kubwa sana, mtapata picha nzuri. Wakati huo wale walimu na viongozi wa gwaride mjiandae.
Kwa hiyo katika kuimarisha nguvu ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu ya hifadhi, kuzinduliwa kwa mfumo huu kunatupa uwezo zaidi na kutuwezesha kufanya kazi zetu kwa umakini zaidi, lakini pia kwa ufanisi mkubwa kwa kuzingatia sheria zilizopo.
Walimu pamoja na viongozi ambao mmeandaa gwaride hili mjiandae.
Kwa sababu tunafungua ukurasa mpya katika ulinzi wa maliasili, hususan wanyamapori pamoja na misitu yetu. Tunategemea sasa kutumia mfumo wa kijeshi ambao utaimarisha nidhamu lakini na utendaji uliotukuka.
Viongozi wa gwaride changamkeni.
Kwa hiyo tunategemea kwamba mazingira yanayosababisha kuharibu maliasili zetu kwa kiwango kikubwa yatadhibitiwa.
Jeshi USU ni zaidi kuhusu nidhamu na ukakamavu. Kwa hiyo nadhani kujiunga, kubadilika kwa Jeshi USU itatusaidia sana katika kujenga nidhamu, uzalendo na ukakamavu.
Kundi la mwisho ni askari wanaotupa ujumbe ufuatao. Askari wawili wamebeba picha za viongozi wetu. Kulia ni picha ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama tunavyofahamu, ni mwasisi wa taifa hili ambaye alisimama imara kulinda rasilimali zetu kwa nguvu zake zote, lengo likiwa kuhakikisha zinawanufaisha Watanzania wote badala.
Kushoto ni picha ya Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameamua kufuata nyayo za baba wa taifa katika kusimamia na kulinda rasilimali zetu.
Mtazamaji wa Global TV, hii pia ni historia nyingine ambayo nchi imeiandika kutokana na sekta ya utalii kuwa na jeshi lake maalum sasa litakalodili na masuala ya ulinzi na usalama wa maliasili zetu za Tanzania. Jeshi hilo linaitwa Jeshi USU ambalo litadhibiti wote ambao watahujumu mbuga zetu na maliasili zetu.
Walimu pamoja na viongozi ambao wameenda kuwakilishi
Leo hii ndio kwa siku ya uzinduzi ambapo makamu wa rais amekuwa mgeni rasmi hapa, na sisi Global TV tumekwisha kukuonyesha kuanzia mwanzo hadi mwisho wa shughuli hii. Lengo ni nini? Lengo ni kupata taarifa yoyote ambayo inakuhusu wewe na yenye faida kwa nchi hii ya Tanzania. Mimi wananiita Korumba ambaye nilikuwepo hapa Serengeti Mugumu kwa ajili ya kuletea zoezi hili ili kufikia wewe kwa umakini zaidi. Nikushukuru sana, naendelea kuwa mwana Global TV kwa kusubscribe, comment kistaarabu, alafu like. Kwa heri.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.